Yu wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Male. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Kwa majina naitwa Sheduli Bakari Maupa, ni mkazi wa Kimara King'ongo, Dar es Salaam. Nimepotelewa na mdogo wangu aitwaye Ismail Waziri Maupa mwenye umri wa miaka 8. Amepotea siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 na ana matatizo kidogo ya afya ya akili. Ismaili ambaye alikuwa anakaa na baba yake mkubwa aishie kwenye mtaa King'ongo, Kimara, Dar es Salaam, alifuatwa na baba yake majira ya saa 2:30 asubuhi, ambaye anakaa jirani na baba yake mkubwa, na kwenda naye kwake. Walipofika kwake, Ismaili akadai kwamba anahitaji vitafunio. Akatoka yeye na baba yake kwenda kufuata hivyo vitafunio. Baada ya kufuata wakarejea nyumbani, ila Ismaili akamwacha baba yake kaingia ndani, yeye hakuingia ndani, akapitiliza akadai kwamba anaenda kwa baba yake mkubwa. Pia alipofika karibu na baba yake mkubwa hakuingia ndani, akapitiliza tena. Ilikuwa majira ya saa 3 kamili asubuhi. Baada ya hapo hatukufanikiwa tena kumuona Ismaili. Kwa atakaye yote atakayefanikiwa kumuona au kumpata Ismaili, awasiliane kwenye namba 0715 60 90 78 au atoe taarifa kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu.
Mimi Koleta Walwa Mnyiwa ni mwenyeji wa wilaya ya Ifakara, kijiji cha Ihenga. Nimepotelewa na mtoto ambaye anaitwa kwa jina ni Samueli Ibrahimu Mnyiwa mwenye umri wa miaka 9. Alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya Shekilango hapo Sinza. Alikuwa anasoma darasa la 3. Amepotea tarehe 11 mwezi wa pili 2020. Aliondoka akiwa ameenda shule, hakuweza kurudi mpaka hivi leo. Kwa yeyote atakayemuona apige simu namba 062 alafu 2 02 07 57 au atoe taarifa kituo cha polisi chochote kile kilicho karibu.
Mimi naitwa George Jonas Maboga, naishi kata Buhongwa, mtaa wa Nyanembe, wilaya ya Ilemela. Tarehe 5 mwezi wa kwanza nilipotelewa na mzazi wangu wa kike anaitwa Angela Barusesa Mbaye mwenye umri wa miaka 83. Anaongea lugha ya Kiha, Kiswahili hajui vizuri. Maeneo aliyopotelea ni Nyanembe, na mara ya mwisho alikuwa amevaa gauni la bluu iliyokolea iliyodaliziwa na nyuzi za njano kifuani na mikononi na koti la bluu. Naomba kwa yote atakayeweza kumpata aweze kunisaidia kutoa matangazo kwenye namba 0743 43 52 97 au 0700 47 267 au atoe taarifa kituo cha polisi chochote kitakachokuwa karibu kwa ajili ya maelekezo.
Ni
Naitwa Esther Samsoni Murugu, mkazi wa Nyakato, mtaa wa Isegenye B. Nimepotelewa na mtoto anayeitwa Adrian Ellison Lubigisa. Umri wake ni miaka 11. Mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Nyakato B. Amepotea tarehe 11 mwezi wa pili 2020. Mara ya mwisho alikuwa amevaa shati jeupe na pensi ya jeans ya bluu. Atakayemuona apige namba za simu 0754 76 40 66 au atoe taarifa kituo cha polisi.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia na watakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.